Wakiendelea kuhojiwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini kuhusiana na kashfa ya shilingi bilioni 2.2, Naibu Chansela Isaac Kosgei anakabiliwa na kibarua cha kujibu maswali kuhusu usimamizi mbaya wa chuo hicho kando na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha. Masaibu hayo yamewaacha wanafunzi kwenye njia panda huku wafanyikazi wakigoma kwa kutolipwa mishahara. Na kama anavyoarifu John Wanyama, wasimamizi wa chuo hicho wanakiri kwamba changamoto nyingi zimechangia kudidimia kwa chuo hicho ambacho ndicho cha pili cha umma chenye umaarufu na tajriba humu nchini.
Maafisa wakuu watatu wa chuo kikuu cha Moi walijisalimisha mbele ya makachero wa tume ya kupambana na ufisadi, ukweli kuhusu ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 2.1 ukitafutwa. Hii ikiwa mojawapo ya matatizo yanayokumba chuo kikuu cha Moi miaka 40 tangu kuanzishwa. Chuo hiki cha pili nchini sasa kikikodolea macho kuangamia, wanafunzi wakikabiliwa na kuchelewa kukamilisha kozi zao na wafanyikazi na wahadhiri wakikosa mishahara. Sasa mambo katika chuo kikuu cha Moi yakididimiza kabisa ubabe uliokuwepo.
But for now my dreams is like they have been adjourned. Yeah. I don't know whether we'll graduate this year, next year, which year, I'm not sure.
But as things goes by, well, it's now 2 months since the academic calendar started. We have not even entered lecture rooms. We have not had any session with the lecturer.
We realize that staff are owed 8.6 billion. Bwana Wanyama, 8.6 billion. This is not a pocket change.
Wasimamizi wa chuo hicho wanakiri kuwa dau linaelekea kuzama.
Moi University is going through turmoil, and this stems from the demands by the staff for their rights.
Kwa miaka mingi chuo hiki kimekuwa maarufu na hata kupanua mabawa na kuwa na vitivo ambavyo baadaye vilipandishwa hadhi na kuwa vyuo vikuu. Kwa mfano, Maseno, Masinde Muliro, Garissa, Karatina, Masai Mara, Rongo na vinginevyo. Kusajiliwa kwa wanafunzi wa kibinafsi kukiongezea chuo hicho hadhi na ufanisi.
During that time of privately sponsored students, the numbers were huge. And therefore, the university went into a drive to have as many as possible. And therefore, it took education to where they are by opening very many campuses and other small colleges.
Baadhi ya vitivo ambavyo havikukua zaidi ni pamoja na West, Kitale, Nairobi, Kericho, Mombasa, Mogotio na Nakuru. Vitivo hivyo vilifungwa kutokana na changamoto za fedha.
So when it collapsed, ideally the staff should have gone home because there was no work.
That's why I started by saying this government does not value education. The president is a PhD holder, right? But does he value professors? Because vile umeeleza, ni aibu sana professor kuandamana kwa barabara.
Chuo kikuu cha Moi pia kikiathirika na mfumo mpya wa ufadhili ambao umekiacha na madeni.
The government was to pay 80% of the cost for the students. But we've been getting 42%, and at times it dropped to as low as 38%. And if that is the only source of income, you can imagine what will happen chronically. So we started not paying for certain things, the debtors, and of course the personal emoluments for staff were the easiest target, so that what was supposed to be remitted to pension and so on could not, because the amount that was coming was not enough to pay somebody a gross salary, so that now the statutory reductions can be remitted.
Ila sasa chuo hicho kinakabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa pesa, ulafi wa wasimamizi na usimamizi mbaya. Mhasibu mkuu aliangaza tarubini yake kwenye chuo hicho kumulika uozo uliopo. Chuo hicho kikijitetea kutokana na madai ya kukosa kutimiza malengo yake na kuchelewesha kufuzu kwa wanafunzi, haswa wale wa udaktari na upasuaji ambao waliangaziwa na runinga ya Citizen, kikidai ni kutokana na migomo ya KMPDU kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2024, tena mgomo unaoendelea wa wahadhiri ambao ulianza mwezi Septemba mwaka huu.
Kando na janga la korona lililosababisha kusitishwa kwa masomo kwa miezi 6. Masaibu na matatizo ya chuo cha Moi yanaonekana kwanza zamani, na ndume wawili wanapomenyana, nyasi ndizo zinaumia, na hawa wakiwa wanafunzi ambao wengi wamepoteza matumaini na hata wengine kuondoka kabisa katika chuo hiki. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Tukiangazia mengine ni kwamba wafanyabiashara wa madini ya chokaa pamoja na wenyeji wa Ramei katika kaunti ya Garissa sasa wanataka serikali kuondoa marufuku iliyowekwa kwenye uchimbaji wa madini hayo baada ya